Ndio nikawaambia juzi, kuna watu wana tabu humu.
That's why I told you the other day. There are people who are suffering right here.
Wanataka ameungama dhambi leo, akiondoka pale asikie mgongo umenyamaza, kifua kimenyamaza, kila mahali pamenyamaza.
They want to confess sin today and live there to feel the bone is okay, the chest is okay, every part of the body is okay.
Yeye anaamini moja tu, pepo hatakupa nafasi.
He believes in one side only. The devil won't give you that chance.
Ni wewe usimame imara kuamini Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
It's upon you to be firm. Believing Jesus came, I have abundant life.
Dhiki iko, udhaifu uko, lakini usimame kwa la.
Tribulations are there, weaknesses are there, but to stand in that of God.
Usimtende Mungu dhambi.
Don't commit sin to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Una mema yote,
You have all good things with you.
usimtende Mungu dhambi.
Don't commit God's sin.
Maana wengi wajapofanikiwa,
Because many, though they succeed,
wajapoona kila njia ni sawa,
whenever they see everything directed,
hawana kutii Mungu.
they don't obey God.
Mtetezi wako atakuwa nani kesho?
Who will defend you tomorrow?
Wanamtafuta Mungu wakati dhiki imekuja.
They seek God at a time of problems.
Sasa dhiki imekuja, ndio unatafuta Mungu.
When problems come, so you seek God.
Sasa Mungu anashangaa, ulipokuwa na kufanikiwa na kuona kila kitu ni sawa, hukutenda haki,
Now God is surprised. When you had succeeded and everything was okay with you, you never did righteousness.
na haki ndio huinua taifa.
And righteousness exalted a nation.
Ndio utaona shida za mtu kama yeye zikija, mtaomba, muombe, hata mshindwe ndugu huyu, dada huyu, maana wakati alikuwa anakufanikiwa katika uzima, katika njia zake, katika biashara zake, katika mashamba yake, hakuwatenda haki.
That's why when problems come to such a person, when you pray, you will pray and pray and fail this brother, this sister here. Because at a time he had succeeded in life, in his ways, in his business, in his farms, he never did righteousness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu.